Kuendelea kukukaribisha na leo tuko kwenye shina hapa Mtinko. Sisi watu wa Singida, nataka niwaambie watu wa Singida vijijini, kote alikopita katibu mkuu imekuwa ni baraka kwetu sisi. Kwa niaba yenu nichukue nafasi hii kushukuru sana. Umetufanyia kazi kubwa sana ya kisiasa, lakini sio hivyo tu, umetatua matatizo yetu makubwa sana, na ninayo hakika tunapofika jioni ya leo bado utaendelea kutatua matatizo yetu, na tunakushukuru sana kwa wema wako. Kwa ndugu zangu wa Mtinko, yote ambayo yanasemwa mengi yanafanyika. Nilikuwa namsikia mbunge anasema barabara hii, lakini ndugu katibu mkuu, hii barabara anayoisema inayopita hapa imeshafanyiwa feasibility study, imeshafanyiwa usanifu wa kina, na kwa kweli iko kwenye stage ya mwisho kupata fedha ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Najua mgogoro upo kidogo, watu wa Mtinko walitaka ipite hapa ili nyumba zao zibomolewe walipwe fidia. Sisi tumesema tunatengeneza bypass. Kwa nini tunafanya bypass? Kwanza kuokoa nyumba za watu, lakini pili kubwa zaidi, tukilazimisha hapa kuna hospitali tutabomoa, hospitali ambazo tumejenga kwa fedha nyingi. Tutakuwa watu wa ajabu. Tumejenga leo, kesho tunajenga barabara, mnaenda kubomoa hospitali. Watu wenye akili watatuona kama hatuoni mbali hivi, lakini kichama cha watu wanaona mbali. Tutajenga bypass, lakini hapa katikati Mtinko tutaweka lami ambayo hatubomoi nyumba ya mtu yeyote. Hii ndio kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya. Na ndio katibu mkuu, tunaendelea kutatua matatizo, na kwa kweli wilaya hii nichukue nafasi hii kuwapongeza, ni wakulima wazuri sana kama ilivyokuwa Mkalama na kule Iramba, wanafanya kazi kwa bidii. Mimi niwaombe tu tuendelee kushirikiana. Kazi inayofanyika maendeleo kwenye wilaya hii ni kubwa sana, na hata tulipoleta mtambo mpya wa kuchimba maji tumeanzia hapa. Kwa kuna zaidi ya visima 6 vimechimbwa hapa, na tutarudi. Tunataka kila kijiji cha wilaya hii kiwe na maji safi na salama. Nichukue nafasi hii pia, ndugu katibu mkuu, kukuambia maelekezo yako uliyoyaacha Manyoni ya barabara mbili yametekelezwa tayari. Barabara zile mbili zimeshasafishwa zote mbili na sasa zinapitika sawa sawa. Lakini pia maelekezo yako uliyoacha pale Ikungi kwenye shina na kuweka point ya maji, ndugu katibu mkuu, maji yanatoka sasa. Kwa tunakushukuru kwa kazi kubwa unaoifanya. Lakini pia kuna maeneo umetoa simenti, tayari simenti hizo zimefika. Tukimaliza ziara, kazi yetu ni kutekeleza kwenda kugawa simenti kama ulivyoahidi. Ndugu zangu, huyu ndo katibu mkuu mtendaji, akiamua jambo linatokea. Angeweza kuja hapa akasimama akapiga siasa akasema nimeyachukua, mimi ndio mwenye serikali, naenda kuyafanyia. Tumemshangilia, akiondoka inabaki hajaondoka, yameanza kutekelezwa. Kwa maana yake ni nini? Kila atakachokisema, wazungu wanasema tunaweza tukaenda maneno yake tukaenda nayo benki tukapata mkopo. Mimi katibu mkuu, kama umenisikia vizuri, ndugu katibu mkuu, maneno yako mimi nikiyachukua naenda benki nachukua mkopo kwa sababu yana uhakika. Si ndio kweli jamani? CCM oye! Hebu nyosheni mkono tumshangilie katibu mkuu. CCM oye! Lakini pia ndugu katibu mkuu, utupekee salamu zetu kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayofanya ya kuleta maendeleo ya watu wa Singida vijijini na watu wa mkoa wa Singida.